Karibuni tena SportPesa. Leo tunataka tu uthibitishie tu umma wa Tanzania kwamba yale ambayo tulikuwa tukiyazungumza juu ya ujio wa timu ya Sevilla kutoka Spain sasa ni dhahiri, mambo yametimia. Mungu akipenda, kesho jioni majira ya saa 12 mpaka saa 1 Sevilla itawasili kupitia uwanja wa kimataifa wa Dar es Salaam, na wanakuja na timu yao kamili, wachezaji karibu 24, lakini kutakuwa msafara mzima utakuwa mpaka sasa hivi tulivyopata hesabu ni watu karibu 62. Ni si kitu kidogo, ni kitu ambacho Sevilla wenyewe wameichukulia kwa nguvu kubwa sana. Equally, Watanzania tunatakiwa na sisi tuchukulie ujio wa Sevilla hapa Tanzania kwamba ni kitu kikubwa vile vile, na si dakika 90 tu, lakini nyuma ya dakika 90 kuna mambo makubwa sana, kwa sababu kama ingekuwa ni dakika 90 wangeleta tu idadi ya wachezaji wakaja kucheza na mpira ukamalizika, lakini kutakuwa na vitu vingi sana. Kwa mfano tarehe 22 kutakuwa na seminars, kutakuwa na clinics, na kitu ambacho ninachofurahia zaidi ni kwamba maafisa wa Sevilla watapata nafasi ya kuzungumza na viongozi na watendaji wa clubs zetu jinsi ya kuweza kuendesha klabu zao kibiashara na kuziendesha kimafanikio zaidi, mbinu ambazo zinaweza zikatumika. Hivyo Watanzania watafaidika. Kutakuwa vile vile na training sessions. Kuna timu za vijana, kuna timu moja ya Ilala inaitwa Bombom, watapata nafasi. Wachezaji wa Simba watakuwepo, wachezaji wa Sevilla watakuwepo katika hiyo training ambayo itafanyika. Hivyo ni jambo ambalo kusema kweli linatoa nafasi sasa kwa Watanzania kuweza kufaidika, si tu Simba kwenda kucheza dakika zile 90, lakini Watanzania watafaidika na ujio wa Sevilla. Lakini vile vile nchi yetu itakuwa imejitangaza vizuri sana, kwa sababu mechi hii itaonyeshwa kwa DStv, na DStv inaonekana karibu Tanzania nzima, lakini duniani wataona mechi hii. Nimeambiwa kulikuwa na mipango kuitumia TBC kuweza kutangaza mechi hii. Hivyo Watanzania wataona popote walipo, itatangazwa kwenye na radios. Lakini kikubwa tungependa experience ya Watanzania kuja kuwaona Sevilla wenyewe, wawe uwanjani, kuja kuwaona uwanjani Sevilla. Wale wanacheza mpira wa wanaita PlayStation. Sasa sijui ndugu zangu mmejitayarisha vizuri kucheza mpira wa PlayStation, utawaambia Watanzania. Lakini ukweli ni kwamba tuichukulie ujio wa Sevilla kama ni kitu kikubwa sana. Na nimeshukuru, nimesikia TFF imewalika viongozi wa CECAFA, si ndio? Wanakuja kwa ajili ya kuja kuangalia mechi hiyo. Unaona, na mimi nimefurahi kusema kweli kuona kwamba kumbe TFF nao tuko nao pamoja kuweza kuangalia ni kitu kizito, kwa sababu kuleta ujumbe wa CECAFA si jambo dogo. Kuja kuona Tanzania, mimi naweza nikasema tumebarikiwa ujio wa mechi kama hii hapa kwetu Tanzania. Lakini tukiangalia kwa upande ambao utaleta chachu vile vile, kutakuwa na kombe, tutaweka kombe kwa ajili ya kumbukumbu kwa timu ambayo itashinda mechi ile, lakini vile vile mchezaji bora katika mechi ile vile vile naye atapata kikombe kwa maana ya kuweka kumbukumbu. Sasa tungeomba basi Watanzania waweze kuja kwa wingi, kwa sababu tunaamini kwa kuwa ni siku ya Ramadhani, kuna wale ambao watauza vyakula watakuwepo pale National Stadium. Hivyo watu wasiogope kufika mapema kwa sababu adhana nafikiri inafanyika saa 12:15, wanaweza wakawahi kula na wakawahi kuingia uwanjani. Hivyo Watanzania ni fursa yao ya pekee kuweza kuona timu kutoka Spain. Tuachilie wale malegendary waliokuja mwaka gani sijui wale watalii tuache. Hii ni timu hasa ambayo jana nafikiri imecheza mechi yake ya mwisho na imefunga mtu goli 2, vitu kama hivyo. Sasa ni timu ambayo kusema kweli inakuja na kuleta historia, tunaandika historia nyingine mpya kabisa SportPesa baada ya kuwaleta Everton kwa mafanikio, na kusema kweli ilikuwa ni kiu yetu kwenye ile mashindano ya SportPesa. Tulitaka sana timu ya Tanzania ifanikiwe kuweza kucheza na timu kutoka nje. Bahati mbaya sana haijakuwa, lakini tumefanya juhudi sasa, tumeleta Sevilla ije icheze na timu ya Tanzania na inacheza na Simba Sports ambayo kwa sasa hivi ndio mabingwa wa Jamhuri ya Muungano, kabla ligi haijamalizika, lakini kwa sasa hivi ni mabingwa kwa mwaka 2018 na ni timu ambayo imeweza kufanya vizuri sana katika mashindano yetu ya SportPesa Cup. Hivyo hiyo imewapa nafasi ya kuweza kucheza katika mechi ile. Na hapa ningependa kusisitiza kwamba katika mechi zetu zinazokuja, mashindano yanayokuja ya SportPesa Cup, timu ambazo zitapata nafasi ya kwenda kucheza pale usichukulie mzaha, kwa sababu opportunities zinavyotokea kama hivi, hii inachukuliwa kama kigezo kikubwa cha kupata hizo nafasi. Sasa mimi ningependa tu nizungumze na nyie kwenye maeneo hayo, kwa sababu ninaye mkurugenzi wa mashindano atazungumza kwa upande wake juu ya marefari, lakini viingilio vimewekwa vidogo sana, ni vimeendelea kuuzwa, tickets zimeendelea kuuzwa, ni shilingi 5,000 tu kwa mzunguko na shilingi 15,000 kwa wale ambao watapenda kukaa VIP, na kwa wale upande wa platinum ni shilingi 100,000. Ticket, taarifa tulizonazo, ticket zinanunuliwa kwa wingi sana. Hivyo Watanzania wasiache nafasi hii ambayo itakuwa ni nafasi adhimu, na sidhani kama kwa siku za karibuni inaweza ikatokea tena nafasi kama hiyo. Mtatuuliza maswali baadaye kama atakuwepo, lakini naomba nimkaribishe mkurugenzi, alafu baadaye Haji atamalizia. Njoo kae bwana hapo kwenye vifaa hivi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.